Julai 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ulichezwa mchezo wa utani wa jadi wa Simba dhidi ya Yanga, na mchezo huo kumalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Zawadi Mauya dakika 12 ya mchezo. Baada ya mchezo kumalizika, wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini hasa kimeikumba Simba na kupelekea kupoteza mchezo huo, hususan ukizingatia Simba alikuwa favorite, kwa maana kwamba Simba ana takwimu ambazo zinaibeba zaidi kufanya vizuri kuliko Yanga. Lakini huku wengine wakijiuliza nini ambacho kimeipata Simba na kushindwa kupata matokeo chanya katika mechi za hivi karibuni dhidi ya Yanga, japokuwa imekuwa ikionekana wanafanya vizuri zaidi. Kupitia Instagram ya mchambuzi wa soka mahiri Tanzania na mwandishi wa gazeti la Mwanaspoti Edo Kumwembe ameandika tathmini au uchambuzi wake kuhusiana na Simba kukwama mbele ya Yanga. Edo Kumwembe anaandika, Yanga wauni inaanzia kwa mashabiki kwanza. Unashangaa wakati ukiona kama vile hawako sawa na zimebaki siku chache wacheze na mnyama, wanakwambia tunachinja wale. Unajiuliza kiburi hiki wanakitoa wapi? Baada ya hapo wanajiambukiza kujiamini. Mwishowe inafika kwa wachezaji. Simba huwa wanakwama hapo. Wao wanategemea uwezo wao tu na wanakwenda na matokeo mfukoni, kuanzia mashabiki, viongozi hadi wachezaji. Yanga wanajikuta wakikimbia mara mbili ya uwezo wao. Bahati nzuri pia wamempata kocha ambaye anajua kuwapanga kwa discipline pale nyuma. Anatengeneza block mbili za haraka, timu haina mpira. Hapo hapo wamegundua siri ya kutumia Faisal Salum kwa mbele, alafu Gift na Mukoko kwa nyuma. Hapo hapo wanashambulia kwa wingi wakiwa na mpira. Haishangazi kuona Gift alijikuta pale ingawa defensive midfielder. Zamani angekuwa nyuma kule. Simba huwa wanahitaji kupewa nafasi sana ya kucheza ili washinde. Yanga huwa hawapi hiyo nafasi. Wanawini kila second ball, wanaziba gaps kwa haraka, na uzuri wa kocha wao Nabi ni kwamba wanaweza pia kutulia na mpira wakiwa na mpira. Kifupi, Yanga wanakwenda kucheza dabi wakijua thamani ya dabi, wanapambana hasa. Simba wao huwa wanakwenda na matokeo mkononi, huku wakijivunia matokeo yaliyotoka Champions League ya Afrika ambayo kiukweli hayana uhusiano wote na dabi. Ni kitu ambacho hata rafiki yangu Haji Manara alikibeba kukipeleka katika press conference. Sometimes vipaji haviamui dabi. Hayo ndio aliandika mchambuzi wa soka Edo Kumwembe kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga, huku Yanga wakipata matokeo japokuwa walikuwa wakionekana kama ni wanyonge au underdog kwa Simba kwa siku za hivi karibuni. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Mwelondo.